Ishu ya viwanja kuwa vidogo nafikiri limekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wapo wengine ambao wanatamani kununua maeneo makubwa kwenye sehemu ambazo tayari zimekwisha kuendelea, lakini kwa sababu tayari kumekwisha kuendelea, kwa hiyo viwanja ambavyo vinakuwa vinapatikana maeneo hayo vingi huwa vinakuwa ni vidogo, aidha chembamba au hata ni kidogo kwa ujumla, kwa maana ya marefu yake na mapana yake. Lakini kuna wengine wanapata viwanja vidogo kutokana na budget walionao, hasa kwenye ununuzi wa viwanja. Sasa hili sisi tunakuja na suluhisho. Of course wewe hata kama una kiwanja kidogo, tuna uwezo wa kufanya jambo vile ambavyo wewe unafikiria, kwa sababu ukiangalia hichi kiwanja kilichotumika kwenye ujenzi wa hili jengo, mbele ya jengo kuna mita 12, nyuma kuna mita 10, lakini pia urefu ni mita 30. Kwa hiyo ni kiwanja fulani hivi chembamba sana na kirefu. Tumeweza kutoa unit tatu au kama sio nne za maana sana, kwa sababu unit ya kwanza ina vyumba viwili, chumba kimoja ni self, sebule kubwa, jiko na choo cha public. Just imagine katika kiwanja hicho cha unit ni nne kama sio tatu. Nafikiri tatu ni kubwa, moja nyingine ni ndogo sana. Kwa hiyo naweza kusema unit tatu, ila moja ni ndogo. Na ukiangalia hii unit ya kwanza tu, sawa, unaweza kupata taswira ni aina gani ya biashara ambayo unaweza kuifanya hapo na kwa namna gani eneo lako linaweza likakupa faida. Vile vile ukiachana na unit hiyo ya kwanza ambayo ina vyumba viwili, kimoja self, sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Vile vile kuna unit mbili ambazo zinafanana. Katika kila unit unapata chumba kimoja self, sebule na jiko. Chumba kimoja self, sebule na jiko, maana zimeapia mara mbili. Hizi zimetokea mara mbili katika unit namba 2, lakini unit namba 3 na unit namba 4 ni choo cha public. Katika utekelezaji wa hili jengo, of course utahitaji jumla ya tofali za blocks 3500 kwenye ujenzi wa boma peke yake, kwa sababu huwa hatusishi taarifa za msingi, kwa sababu tofali za msingi zinategemea kwanza sana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo husika. Kwa hiyo hizo huwa hatusiki nazo na hatuwatajii kwa sababu tunaogopa sana kuwadanganya wale ambao sisi tunafanya nao kazi. Vile vile utatumia jumla ya bati, sawa, bati zinazotumika hapa ni bati 130 za futi 10 kwa ujenzi wa jengo zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia mbao 250 za kenchi zinazotumika kwenye kusuka mfumo wa bati kwa ujumla. Kwa hiyo bati hizo 130 na mbao ni 250. Unaweza kusikiliza kile ambacho ninakizungumza hapa na kukifanyia utafiti, of course, kuona namna gani ambavyo unaweza ukatekeleza kwenye ujenzi wa jengo lako au kwenye eneo lako. Kumbuka hii ramani tumeiandaa kulingana na eneo. Eneo lilikuwa ni jembamba sana, na ninajua hili sio tatizo ambalo yuko nalo mtu mmoja. Hii ni tatizo ambalo wanayo watu wengi sana. Yaani tatizo la kiwanja kuwa kidogo ni wengi wanayo, na wengi wanakuwa wanajiuliza hivi nitawezaje kutengeneza jengo hapa? Wewe tutafute, then namba ya simu ni hiyo hapo chini inaonekana. Tutafute, tuambie kiwanja chako kina ukubwa gani na nini unakihitaji. Kama kinawezekana tutakwambia hapa inawezekana, lakini kama haiwezekani tutakwambia haiwezekani, lakini unatakiwa ufanye nini ili kuweza kupata kile kitu unachokihitaji, na kama sio kile unachokihitaji basi kiwe kinakaribia. Kwa sababu hata mteja wetu aliyotutafuta awali hakuamini kwamba eneo lake kiweza katoka kitu kama hichi hapa, na of course tumeweza kutengeneza kitu ambacho hata eneo la parking pia kwa baadhi ya magari madogo madogo, hata matatu yanakaa hapo. Kwa hiyo hata kama watu ambao watakao kuwa wakiishi hapa watakuwa wanamiliki magari, ipo sehemu ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari yao watayaegesha hapo. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kufikiwa na video zote ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Vile vile mitandao mingine yote tutapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika mtandao wowote ule pale, amini kwamba na ninakuhakikishia na sisi pia tupo huko. Cha muhimu tu hakikisha unatufollow huko uweze kupata update mara baada tunapokuwa tunaweka posti zetu, na kila siku ramani zinawekwa mtandaoni. Kwa hiyo ni wewe na kazi ni kwako. Kama una kiwanja chako ni kidogo, tucheki sisi. Nafikiri unaweza kuona hapa ni nini kilichofanyika hapa. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakuongezea hapa, hichi kiwanja kina barabara pande mbili. Kwa maana kuna barabara mbele ya kiwanja, lakini kuna barabara nyuma ya kiwanja. Ndio maana unaona tuweza kuachia nafasi spaces, sawa, kuachia eneo linakuwa wazi kuhakikisha kwamba entrance inakuwepo eneo zote, kwa maana mbele na nyuma. Na pia kama mteja wetu akiamua kuziba basi anaweza kuziba, lakini hichi ndicho ambacho yeye alipendelea tuweze kukifanya kwenye eneo lake, na hakutaka tuweze kuziba upande mmoja, itaka eneo lote, maeneo yote mawili yaweze kutumika kama entrance, kwa maana wa nyuma wanaweza kaingilia nyuma, wa mbele akatumia eneo la mbele kwa ajili ya kuingia kwenye jengo lake au kwenye unit ambayo anakuwa amepanga. Hii ni nyumba ya biashara.
Sawa, narudia tena, hii ni nyumba ya biashara. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatengeneza jengo la biashara kwenye kiwanja chako hicho kidogo na ukapata faida maradufu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria au vile ambavyo ulifikiria kubadilisha matumizi ya hicho kiwanja chako. Nikukumbushe tu tena na tena, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Picha za jengo nafikiri una enjoy sana kuzitazama, na zinavutia, na kwa ujumla jengo linaonekana hivi katika muonekano wa juu na roof plan ni kama ifuatavyo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.